Oya vipi?
Safi mjomba, karibu.
Nikaribia wapi? Wewe mwenyewe hapa kupendeza hapa, mimi karibia liweje? Afu sikiliza mwanangu. Kuitwa baba sio masiara. Kuitwa baba ni matumizi. Unanielewa? Wewe kweli wakushinda kutoa hata 2000 kwa kula mkeo? Sikiza mwanangu, nikwambie kitu. Fuga paka mwanangu, utauza upate hela. Sio kufuga midevu hiyo. Sijui unanielewa? Sasa sikiza. Hii hela. Hela ya mwanaume. Umesikia? Hela ya mwanaume nakupa. Nakupa. Uipeleke kule. Na ukifika kule useme wewe ndio umetoa hela, sijatoa mimi. Sijui unanielewa? Okota hela hiyo unatolea mijicho nini?
Nusu nusu,
Tafuta hela mwanangu, mtoto mzuri yule pale.
bali ya Shamu vuvi wangalawa mi unauza umeshinda au nilivyoumbwa mwisho wa kalamu. Riziki sikupangiwa, sijawahi pata furaha tangu kuzaliwa kwangu, kutwa naiona shida japo na ndugu zangu mie nazidi pata jeraha napomwona mama yangu hajikumbushi mwanae, misi mwanae. Na kama ungebadili majira tungenda sawa, inusu yangu Mola ilobaki badili liwe sawa nao nusu nusu, ipo nusu nusu, ipo nusu, haira sipo duniani ndo kabisa nusu nusu, ipo nusu nusu, ipo nusu.
Makweta. Vipi bwana?
Ah, kaka.
Niambie.
Safi kaka, kwema.
Kama kawa naona upo.
Nipo.
Ah, hongera bwana. Naona sasa hivi shemeji. Mambo yamekaa vizuri kidogo.
Ni kweli.
Anayemuona. Sawa, sasa mimi naona kwa hali alikuwa nayo sasa hivi shemeji, ni vyema ungempeleka kwa mama yake. Kwa sababu ninavyowajua wanawake kwenye hali kama ile, bila kupata uangalizi wa watu wakubwa na wanaojua mambo yale, itasumbua sana. Sasa ni ushauri tu, kama kuna uwezekano, hebu ongea na mama yake yule, mpeleke kwa mama yake akajitizamie. Ndugu yangu pale uko peke yako. Hii swala ikitokea usiku itakuwaje? Au nimekosea ndugu yangu?
Haujakosea kaka.
Basi fresh.
Hujakosea.
Basi fresh.
Sasa asante sana kaka.
Haina shida ndugu yangu, amani tu.
Haya. Samahani. Samahani sana.
Vipi bwana, mbona cheka cheka babu vipi?
Ah, naomba nisaidie 20,000.
Unajua wewe ni rafiki yangu sana. Na hapa sasa hivi mimi nyumbani nimekurupuka tu. Sijatembea na wallet, sijatembea na cash yoyote mfukoni. Lakini usijali, tutawasiliana. Bwana Mange, hebu naomba afia hapo kwanza.
Tungeenda tu.
Au tulia ndugu yangu. Mbona kama vile una mawenge babu.
Maana nyumbani sio mbali.
Ah, tulia. Uniamini?
Anakuamini, nakuamini.
Hebu poza kwanza koi. Alafu mambo mengine mimi tutawasiliana.
Asante sana.
Kunywa.
Nitakunywa kaka.
Sawa.
Na kama ungebadili majira tungenda sawa, inusu yangu Mola ilobaki badili liwe sawa nao nusu nusu.
Odi. Wenyewe.
Karibu. Karibu baba.
Asante mama. Shikamoo. Salama mama. Mama. Kuna kaliziki hapa.
Asante mwanangu. Mungu akubariki.
Asante pia mama. Amina mama.
Akuongezee riziki.
Amina mama.
Akufungulie milango baba.
Amina, amina. Yuko wapi huyo?
Yupo ndani amepumzika kidogo. Karibu. Si ukae kidogo hata msalimiane.
Sawa.
Karibu baba.
Haya.
Ngoja nikuitie.
Haya.
Nibebe baba.
Hamna tu mama, inatosha.
Nibebe tu.
Nawaza vipi utumie kama nikiondoka kesho, na maanisha wakati gani utapita kulisahau langu penzi, na wenye pesa watakuja kukununua kukuridhisha, kama utosahau mifukara wapi tumetokea.
Au weka.
Asante. Choka sana. Asante.
Asante pia mke wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia. Mbona surprise hivi jamani? Yaani leo umenikosha. Hey. Vitu hivi kitambo kweli kweli mume wangu.
Mama mtu usijali.
Yaani mimi nakuambia kwa Mwenyezi Mungu kila siku mume wangu. Upate. Yaani
Usijali. Mimi naamini siku moja ipo Mungu ambayo kaiandika itakuwa mwanzo wa furaha yetu.
Hayo yote 9 10. Bwana wewe kaja mjomba hapa leo. Kulikuwa kumewaka moto. Yaani mjomba alikuwa hanielewi mimi wala si mama yangu mdogo.
Wewe.
Mjomba ni mkali kuhusu wewe kunihudumia mimi, na analalamika kwa nini umenileta hapa nyumbani na umenileta hapa mume wangu kuhudumii. Ndio yani ugomvi umeanzia hapo, ndio shida imeanzia hapo. Kwa hiyo yani mimi nimejikuta tu nimemkumbuka marehemu mama yangu. Mimi naamini kama angekuwepo nisingenyanyasika kiasi hichi. Ila tunashukuru Mungu kaondoka yeye, lakini mdogo wake yupo, ni ananisimamia mimi kama mwanaye. Mume wangu nakuombea sana na usife moyo, fanya kazi kwa bidii. Yaani mimi naamini tutakaa sawa. Jamani, yangu. Mbona kama upo hapa?
Hamna.
Kwa mimi muda wote naongea peke yangu.
Hamna mke wangu, hamna.
Ah, ndio utukwaza.
Nakusikia, nakusikia, nakusikia.
Unaona anachokifanya babako? Yaani mimi naongea, yeye ameinama chini hapa.
Tatizo nini? Mke wangu.
Nakufa mume wangu.
Unakufa? Niambie